Na mwana Yesu Kristo, twaja mbele zako asubuhi ya leo Mfalme, tukikushukuru na hata tukisema ni asante, ni kwa sababu ya neema na kibali hii ya mchana wa leo Jehova Ngai. Asante Mungu wetu, maana umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza ibada Mfalme. Baba yetu, tumeona wema wako, tumeona uzuri wako, na hata sasa Bwana twaja mbele zako ni kwa sababu ya mnenaji Jehova Ngai. Asubuhi ya leo tunamwombea kibali mbele zako Jehova Ngai. Wacha Roho Mtakatifu akakuwa juu ya maisha yake Baba yetu, anapoleta neno lako asubuhi ya leo Baba Mungu wetu, ukakuwa pamoja na yeye Jehova Ngai, kamtia nguvu Jehova Ngai, wacha akanena iliye kutoka kwako Baba yetu. Baba, mawazo mabaya yote tunaikemea kwa jina la Yesu. Roho yote chafu tunaikataa katika jina la Yesu. Neno yote kwa ambayo itainuka ishindwe katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa neno lako Baba yetu, maana umeandaa mkate ukijua walaji wako. Tu tayari kukusikia Baba, twanyenyekea chini ya miguuni mwako ili Baba ukainuliwa. Pokea sifa na heshima asubuhi ya leo, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wacha niwasalimu katika jina la Yesu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, yeye ni mchungaji mwema. Bwana asifiwe. Namshukuru kwa wakati huu nimefika hapo. Kitu ya kwanza nashukuru pastor na mama na Pastor Ann na ofisi yote na viongozi wote, hata tena ushirika wetu wa Jerusalem, kwa maana wakati tulikutana waliona nafaa na wakanitaja. Bwana asifiwe. Na tangu siku hiyo tulikutana wakasema ni mimi nitakuwa na neno. Wacheni waambie wapendwa, si rahisi, lakini kuna mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Naomi Njoki Njoroge, mimi ni mumama, niko na watoto wanne na bado nangoja wajukuu. Bwana asifiwe. Hata niko na mume na asubuhi tulikuwa na yeye, nilikuwa natamani sana tukuje na yeye, lakini ikabidi pale ameandikwa afuate na akaenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa mahali nimefika, nimeona mkono wake, na bila kupoteza wakati nataka tuende kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na si mnasikia hata wale walikuwa mbele wanasema hapo si rahisi, na hapa si mahali pa kuchezea.
Ona kuinamisha.
Bwana asifiwe. Na hata nimesema kweli pastor anakujaga Januari hadi Disemba.
Focus lazima ikiwasha.
Bwana asifiwe. Na hajawahi tukosea chakula, na anatupeanga chakula tunakula na tunalamba mikono.
Kiambo focus lazima hii. Sawa.
Bwana asifiwe. Na nikakuwa nikiambia Mungu, hata mimi siku ya leo chakula yenye nitapea watu yako wakule na walambe mkono.
Kufanyia hivi lazima hii. Si.
Bwana asifiwe. Ni kwa vile itakuwa tabu, nisipike madhogotanio, nipike machakula, nisipike chakula. Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka nipike chakula mchuzi mzuri, sitaki kupika machakula. Bwana asifiwe. Huku kwetu tumetoka, tulikuwa tunalimana msituni huko umesharawa. Sasa ukikuja unakatakata waru, kapeti, kitunguu yote, hata upangilii. Bwana asifiwe. Na hivyo haipendezi. Bwana asifiwe. Na nikakuwa na wakati nikaambia Mungu niwe wa kupangilia leo, na Mungu najua ataenda pamoja nami. Bwana asifiwe. Nataka tuingie kwa Biblia. Baba Lea, nisomee neno la Mungu Mathayo 7 mstari wa 15.
Maandiko imesema hivi, mstari wake wa 15, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Bwana asifiwe. Neno langu ama ujumbe wa leo nataka kusema nini? Jihadhari. Bwana asifiwe. Tujihadhari na siku hii. Tujihadhari na manabii wa uongo. Watu wanaowaja wamevaa mavazi ya kondoo. Bwana asifiwe. Hawa manabii wa uongo wakati watatokea hautakuwa ukiwatambua. Bwana asifiwe. Kwa maana watakuja hata wakisemanga Yesu ni Bwana. Tena watakuja wakisemanga Yesu anasema hivi na kuna
Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi wa neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao.
Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo. Bwana asifiwe. Hao manabii wakati wanakuja kutabiri, wananena mambo ya uongo. Wanaweza kukuambia ukikuja huko kanisa letu utafanikiwa, utakuwa kuenda ukuje huko uombe Mungu, ati unaenda na mali. Bwana asifiwe. Tena hautakutana na dhiki, kwa maana hao ni manabii wa uongo. Bwana asifiwe. Kwa maana maandiko inaniambia nini? Wakati niko kwa Mungu, hata Mathayo hii inasema ati heri wale wanaosikia njaa kwa neno la Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati tunaingia nyumba ya Mungu ni wakati tunakuwa na njaa ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Lakini hawa manabii wa uongo watakuwa wakitutabiria
Yesu akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bado neno la Mungu linaendelea kutuambia watakuja wengi na kumbe wanadanganya. Na hapo mwanzo nilikuambia kuvaa kwao, kuongea kwao, kama ni kunena na lugha watakuwa wananena, kama ni mambo makubwa watakuwa wakitenda, lakini wajatokana na Mungu. Bwana asifiwe. Maana hata kuna baraka ingine unaweza fikiria zimetoka kwa Mungu, lakini hiyo baraka sijatokana na Mungu, ni kujifananisha. Bwana asifiwe. Tunasikia wakati shetani alikuwa huko juu, anajua siri zote za mbinguni. Kwa hivyo anaweza kumtumia huyo nabii akuje, na kweli huyu alikuwa Mungu, lakini hakukuwa Mungu. Maana maandiko yanatuambia hata siku tutafika huko, kuna wengine watatokea wamwambie Yesu, mimi nilikuwa natembea na wewe, hata miujiza nilikuwa natenda kama wewe, na awaambie ondokeni, mimi siwajui mahali mumetokea. Bwana asifiwe. Kwa maana ni wa nabii ya uongo. Na maandiko ikaendelea kutuambia watahubiri uongo kwa jina langu mimi, sikuwatuma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa hata wakati tulikuwa huko mkutano ya town, tuliambia wapendwa, tuombe sana tuwe na roho msaidizi. Maana ukiwa na roho msaidizi utakuwa ukijua mambo mingi. Bwana asifiwe. Mimi saa hii hata kuna rafiki yangu hapa namwambiaga na roho yangu inakataa hiyo kitu ama inakataa fulani, na naye anakuja ananiambia hata mimi, ama saa ingine atakuja aniambie na mama Jao, kweli roho yako anafanya kazi, unajua ilikuwa hivi na hivi, na nikajua si mimi, ni roho wa Mungu, kwa maana ako ndani yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu, hii kisasi yetu tujihadhari, hata wakati tunaonya watoto wetu na tuwaambie mjihadhari na dunia ya saa hii. Bwana asifiwe. Na tukiwa wa kuwaonya na kuwaonyesha, kuna mambo inatokea. Miaka ya 1990 huko nilikuwa mkubwa, hata nilikuwa nimebakisha miaka kidogo na niingie kwa ndoa. Na wakati mmoja nikasikia wahubiri wakisema ati 2000 watoto watakuwa wakizaliwa wanafungua macho. Saa hii tunashuhudia kwa maana imefika. Bwana asifiwe. Watoto wa saa hii akitoka maternity azaliwe jioni, asubuhi yake amefungua macho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii kisasi yetu tujaribu kuwaambia, na saa hii tunasema tuambie watoto wetu kuwapeleka hivi, tunawaambia ukweli, kama ni kubaya tuseme ni kubaya. Bwana asifiwe. Lakini si ati mambo ile haiko, tunawaambia ndio mazuri, kwa maana baadaye atakuja na atakulaumu wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Ehe, tuendelee. Yohana 4 mstari wa kwanza.
Okay, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake wa kwanza, maandiko inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
2.
Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikiriyo kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku hiyo Mungu hapa ni rudisha moja. Rudisha hiyo Yohana moja. Wapenzi, msiamini kila roho. Bwana asifiwe. Jioni kama nataka kuambia msiamini kila roho. Chunguzana kwanza ndio ujuane na hii roho inatokea wapi. Kwa maana hapa mwanzo Mathayo ilituambia jihadharini, kwa maana watatokea wengi na watakuja na majina.
Bwana asifiwe. Kwa maana nilikuja hapo naomba, hata wewe, hata kama ni miaka 10 utachukua, usiharakishe, bora tu ujue mradi ati siku yangu ikifika Mungu atanibariki. Bwana asifiwe. Lakini si kusikiaga kitu na kukimbia. Kama saa hii watoto, si tukienda shule tulikuwa tunaambia ushike masikio hivi ndio uingie nursery. Saa hii mtoto tu hata hajajua kuenda choo, na unamwona ndio huyo unapeleka jeri hapo kwa shule. Bwana asifiwe. Tusikuwe hivyo na neno la Mungu, na tukiwa tuna haraka tukomae na tungoje watoto wetu wenye wako ndani yetu Yesu Kristo, tutakuwa tukigundua manabii ya uongo na wala watuelekezi kwa uwezo wa Mungu. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, jihadharini na manabii wa uongo. Watu wa Mungu, tukae katika roho. Nashukuru Mungu juu wakati ule tulikuja huko hii kanisa tunafundishwa CBR. Unajua watu wengi wanapoteaga juu ya kushindwa kutaja hata mstari moja. Lakini mimi hata mtu wa Seventh Day akuje hapo kwangu, tunapelekana na yeye. Yeye akinitolea maandiko hii, mimi namtolea hii. Bwana asifiwe. Tujifunze kusoma maandiko na ujuange kama vile neno la Mungu linasema ati neno tu moja linaweza uishi. Bwana asifiwe. Kiugo kimwe tu no gĩtũre ũtũre muoyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuona na neno moja tu umejibebea, hata kama ni ile Luka 2:52, naye Yesu akakuwa akipendagwa ni watu na wazazi wake. Bwana asifiwe. Hiyo siku moja kuna mahali utaenda na ikuokoe. Bwana asifiwe. Tuwe watu wa kujisomea maandiko, usingojege tu Jumapili. Bwana asifiwe. Wakati huko huko, saa hii hata simu zimekuja ziko na Biblia. Hata ukiwa umelala usingizi umepotea, ingia kwa maandiko na utajua, na Mungu wetu naye hata kuacha bure. Bwana asifiwe. Kitu ingine, omba Mungu ukuwe na Roho Mtakatifu, yeye ni msaidizi. Hata ukienda uteleze uanguke, hata kubali. Bwana asifiwe. Nilikuwa na tafakari kwa ujumbe hii wangu na nikaona huko kwetu kuna mtoni, tunavukaga tunaenda ng'ambo ingine hapo inaitwa Kiabogo. Na wakati tulikuwa tunapitiaga hapa kuna mtoni unajaanga, lakini kulikuwa na mawe tatu. Hii mawe hata mvua itoke huko juu inyeshe, siku ingine ikalete ng'ombe, ikalete maka, ikalete takataka zote, lakini hiyo mawe wakati mvua inaisha, hiyo mawe inabaki tu kama hapo imesimama. Bwana asifiwe. Na nikakuwa nikiambia Mungu, hata mimi nataka nikae kama hiyo mawe. Juzi nilipita huko Sagana, nikaona hiyo mtoni ilikuwa imejaa chini, kwani ni kama kutoka hapo mpaka hapo, lakini nikakuwa nikitafakari juzi na nikasema, lakini hiyo mawe iko ndani, hiyo mawe haijalishi hata hii mvua itaenda mwaka, hiyo mawe tu itabaki tu hapo ikiwa mawe. Bwana asifiwe. Nataka kusema nini? We nao mtu wa Mungu, kuwa na mawe, kwa maana mambo itakuja, hiyo ya manabii wa uongo watakuja waseme iko hivi, watakuja waseme hata miujiza watakuwa wanafanya. Bwana asifiwe. Lakini hiyo ni kama maji hiyo mtoni inajaana, lakini kama we ni mawe ya Full Gospel utabaki hapo ukisemanga Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu tujihadhari na tusishangae ama tusistuke na mambo yale tunaona, hata kama mambo itakuja na ingine itakuwa na utamu. Mnajua na uongo iko na utamu. Hata kama hiyo maneno itakuja matamu, usiyasikilize. Kuwa na nafasi ya kuingia kwako ama kwa moyo wako, na uombe na uulize Roho Mtakatifu, na hii inaenda wapi? Bwana asifiwe. Na ukiuliza hiyo maswali, naye kwa maana amesema ametupea Roho Mtakatifu awe wa kutusaidia, hata tuacha bure. Bwana asifiwe na simubarikiwe.
Amen. Tushangilie Bwana tena vizuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tujihadhari na manabii wa uongo. Tunaishi nyakati za hatari. Praise the name of the living God. Na watu wengi wanahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema ya kwamba watu watakimbia huku na kule wakijaribu kutafuta neno la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akaambia wanafunzi, nyinyi msiondoke, mkae mahali pale katika ile imani niliwajenga. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine unashangaa, people are running up and down.
Kuna watu wanaenda mahali wanaambiwa hii nywele haina ndoa, hii haina hii, hii haina hii, na mtu anaondoka kwa mzee wake tu kwa sababu amepakwa miroho ingine ambayo haitoki kwa Bwana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikiangalia mtu fulani kwa social media anajaribu kuangalia wale prophets wa Nigeria na anawaweka, na unajua prophets wengi wa Nigeria ni wakora. They are liars. Wanatafutanga actors, wanatafuta mtu wanakuongelesha, alafu wanakuambia ujibu kulingana na ile maswali watakuwa wanakuuliza. Na wakati mwingine actors wengine wanawalet down. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwingine alikuwa anaambiwa kwenyu kuna mganga kwenyu. I don't know. No, kuna mganga kwa pande ya juu. I don't know. So unakuta na watu wanashangilia, prophesy, prophet. What? Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Angalia jirani, mwambie jihadhari na manabii wa uongo. Na wamejaa. Wamejaa. Siku hizi sio kama zamani ya miaka ya 80 huko na 90s. Social media imefungua mlango ya kuona kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua zamani ungejua, ungehubiria watu kwa full gospel, unajua kabisa kabisa hawa wako sawa. Kile umewanenea hakuna mwingine atawatoka. Lakini leo baada ya hii kuna mtu unaenda kusikiza mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wamerogwa. Watu wamenyang'anywa vitu vyao kwa sababu ya unabii. Praise the name of the living God. Unagundua mtu ameleta vitu vyote vya nyumba, amebaki hivyo kwa sababu ati ni unabii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu si mporaji wapendwa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu si mporaji. Haleluya. Na usikubali kila mtu ati kwamba ndiye anayenenea maisha yako. Amen. Watu wengine unawazima. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na unasema hapana. Praise the name of the living God. Maana kuna watu wameenda mwisho, wamechanganyikiwa na wamepotoka kwa sababu ya maunabii na mafundisho ya uongo. Amen. Praise the name of the living God. Tujihadhari na unabii wa uongo. Haleluya. Na maandiko yanasema manabii wa uongo watakaowapotoza watu. Haleluya. Na kuwaondoa katika imani. Praise the name of the living God. Na hizo ndizo nyakati tunaishi. Roho wa Mungu hana haja na friji yako. Unajua unasema nimeona friji yako iko nyama na uliweka siku nyama ya friji na mimi tunahusiana naye. Roho wa Mungu na nyama yangu wanaulizania nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa watu wameleta mambo hayo ili kutisha watu na kuonesha watu they have God. Na unajua vitu vingine si Mungu, ni roho ya uaguzi. Unajua roho ya uaguzi na roho wa Mungu wanaachania kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka yule dada alikuwa anafuata kina Peter, kina Paulo akisema hawa ni watumishi wa Mungu wasikizeni. Hawa ni wa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu Paulo akageuka akasema na hii roho iliyo ndani yako na ishindwe. Amen. Maana haitokani na Mungu. Na unajua alikuwa anaongea ukweli. They were servants of God, but the spirit in her was not from God. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamefanyishwa kazi. Unakuta mtu ameasha makando kwa nyumba. Unakuta mtu ako na vitu mpaka unashindwa huyu nini mbaya na yeye? Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani, mwambie ni uchawi na urogi na uganga. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the living God. Tujihadhari na manabii wa uongo. Na shida tulionayo ni kwamba tuna kizazi ambacho kinataka mambo ya haraka na kinataka suluhisho ya haraka haraka. Amen. Hii ndio inafanya watu wanakimbia, na hasa wamama. Ngai aromoteithia, Mungu awasaidie. Maana kama kuna watu wananaswa sana ni wamama. Wamama akisikia tu mtu anasema ni mtumishi wa Mungu, mpaka machozi wanatoa. Na naweza sikia dakika ya mwisho wanajikuta kwa mambo. Juzi tuliongea kuhusu Bishop Yohana. Haleluya. Mliona Bishop Yohana kwa media, kwa social media? Huyu mama amesukumwa na shida, amekutana na rafiki, rafiki amemwambia kuna mtu wa Mungu mahali akikuombea shida zako zinafika mwisho. Yesu alisema duniani mna dhiki, jipeni moyo, nimeshinda. Haleluya. Shida lazima zitakuwepo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mama akaenda kwa Yohana na anaitishwa pesa yenye hata hana, na alimesha ametafuta mpaka akapeana 2,000, lakini ile vituko alifanyiwa, maana alikuta umbwa mwitu. Haleluya, alikuta umbwa mwitu akisema ni nabii. Praise the name of the living God. Na unajua mama alirudi kuhojiwa baadaye akasema ni mashida tu. No madhini. Haleluya. Ni mashida tu, no gaidethaga. Ni Mungu tu nilikuwa natafuta. We, tafuta Mungu kweli. Si umesikia mama nani amesema ile kona? Na msiende hapo tena muabudu kona. Unajua shida wanadamu ni mbaya, wakiamua hii. Anasema hii ndio inafanya. Yeah. Wanakuaminia hapo. That is the problem of men. They make things to be idols. Amen. Praise the name of the living God. Imagine God is just where you are. Mungu yuko tu mahali wewe upo. Amen. Moyo wako ukiwa sawa na matamanio yako ikiwa sawa, God will just minister to you where you are. Praise the name of the living God. Hauhitaji sarakasi nyingi ndio uone Mungu kwa maisha yako. You don't need. Hallelujah. Hallelujah. Hata madhabihu zingine watu wanatoeshwa, wakati mwingine ninaangalia na hurumia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hati tunavunja madhabahu, sijui tunavunja nini, sijui ulete nini, tuvunje nini. Sasa kama Yesu kabisa hakuweza hii kazi, basi hata wewe hutakiweza. Kama Yesu hakuimaliza kwa msalaba, I tell you, you cannot conquer it. Praise the name of the living God. Lazima tumwamini Yesu kweli kweli. Amen. Na hiyo mambo mengine yote inasumbua maisha yetu, anajua kushughulikia. Hallelujah. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Tuinuke kwa miguu yako na ujiombee. Mwambie Mungu nisaidie, nisije nikanaswa na manabii ya uongo na mafundisho ya uongo. Mwambie nipe roho ya kubabanua, nipe roho ya kuwatambua Bwana, na ili Bwana nikuamini wewe tu na nikufuate wewe na watumishi wa kweli uliowainua kwa ajili ya maisha yangu katika jina la Yesu. Ambia Bwana akurehemu, ambia Bwana akusaidie. Wakati mwingine tumejeruhiwa kwa sababu tumeanguka mikononi mwa manabii wa uongo, tumeanguka mikononi mwa watu ambao hawajali maisha yetu, wanatamani mambo yetu tuliyo nayo, lakini hawajali roho zetu, hawajali hatima ya maisha yetu. Baba, tuhurumie na utusaidie, tujaze roho wa kubabanua, tujaze roho wa kutambua, ili Bwana tuepukane na manabii wa uongo na mafundisho ya uongo katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aliye msaidizi wa kweli akatujaze katika jina la Yesu, ili tusinaswe na manabii wa uongo, tusinaswe na mafundisho ya uongo, tusinaswe na maroho meni katika jina la Yesu. Turehemu Bwana wa mabwana, tunaomba roho wa kubabanua, tunaomba roho wa kuwatambua katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana wa utukufu, maana wewe ni mwema na mwaminifu. Hakuna Mungu kama wewe. Naomba uinue tu mikono yako nikuombee, Mungu akusaidie. Maana Mungu tu ndiye anaweza kukujalia uwababanue. Baba, katika jina la Yesu ninaomba na wandugu na wadada hawa mchana wa leo, kulingana na neno lako ambalo umelileta kwetu, ya kwamba tujihadhari na manabii wa uongo ambao watajiinua nyakati zetu na ili kuwapotoza na kuwaondoa wengi katika wokovu. Bwana wa rehema, tumewasikia na tumewaona. Tunaomba rehema na neema zako ya kwamba Bwana tutawababanua na utatuokoa kutokana na hila zao, Wako